Mimi ni Hamisi Mguta, ripota wako kutoka kanda ya Pwani jijini Dar es Salaam, na siku ya leo nimefika hapa katika Mahakama Kuu divisheni ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kufuatilia kesi namba 16 ya mwaka 2021 inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu, ambapo kesi hii kwa siku ya leo Septemba 10 ipo mbele ya Jaji Mustafa Siyani mara baada ya Mbowe na wenzake watatu kudai ya kwamba jaji aliyekuwa akisikiliza kesi yao Elinaza Luvanda hawana imani naye kutokana na kwamba kuna taarifa hatotenda haki katika usikilizwaji wa kesi hiyo. Ni siku tano za minyukano ya kisheria baina ya upande wa utetezi na upande wa jamhuri, ambapo Mbowe na wenzake watatu wanaendelea kuhudhuria kesi hii wakitokea katika mahabusu kwenye gereza la Ukonga. Siku ya kwanza Agosti 31 mwaka 2021, Mbowe na wenzake watatu walifikishwa mahakamani hapa wakiwa chini ya ulinzi mkali kama ilivyokuwa kwa watuhumiwa wengine wenye kesi za ugaidi. Hatua hiyo ilikuwa ni baada ya taratibu za awali za kesi hiyo kukamilika katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo mahakama hii ya mafisadi ikaanza kusikiliza kesi hiyo namba 16 ya mwaka 2021. Siku hiyo ilikuwa ni maalum kwa ajili ya Mbowe na wenzake kusomewa mashtaka yao kwa mara ya kwanza katika mahakama hii, lakini mambo yalibadilika mara baada ya mawakili wa Mbowe na wenzake wakiongozwa na Peter Kibatala kuweka mapingamizi wakidai mahakama hiyo haina mamlaka ya kisheria kusikiliza mashtaka ya ugaidi. Agosti 31 ikaisha kwa upande wa utetezi kuwasilisha pingamizi na kesi ikahairishwa hadi siku iliyofuata ya Septemba 1 mwaka 2021 kwa ajili ya mahakama hiyo kutoa uamuzi. Siku ya pili ya kesi ya Mbowe kusikilizwa mahakamani hapa ikawa Septemba 1 mwaka huu, ambapo mahakama ikatupilia mbali pingamizi lililowasilishwa na mawakili wa upande wa utetezi juu ya mahakama hii kutokuwa na mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo ya ugaidi. Lakini siku hiyo hiyo mawakili wa upande wa utetezi wakawasilisha mapingamizi mengine matatu kuhusu hati ya mashtaka kutokidhi vigezo na masharti ya sheria. Na baada ya ubishani wa kisheria zikatolewa dakika 15 za mapumziko kabla ya mapingamizi hayo hayajatolewa uamuzi. Na baadaye upande wa serikali ukaomba kuja na majibu ya hoja dhidi ya mapingamizi hayo siku ya Ijumaa Septemba 3 mwaka 2021, na mahakama ikaridhia na kuhairisha kesi hiyo. Siku ya tatu Septemba 3 mwaka huu, Mbowe na wenzake walifikishwa mahakamani hapa kama ilivyo ada, lakini baada ya mvutano wa kisheria kesi iliahirishwa tena hadi Septemba 6 ili mahakama kutolea uamuzi mapingamizi ya mawakili wa Mbowe na wenzake mara baada ya upande wa jamhuri kujibu hoja za pingamizi hilo. Siku ya nne ikawa Septemba 6, 2021, ambapo Jaji Elinaza Luvanda aliyekuwa akisikiliza kesi hiyo ya ugaidi inayomkabili Mbowe na wenzake akatangaza kujitoa kusikiliza kesi hiyo mara baada ya Mbowe kumuomba ajitoe kutokana na madai ya kuwa hatawatendea haki kwenye usikilizwaji wa kesi hiyo. Kesi iliahirishwa ili kusubiri jaji mwingine apangiwe kusikiliza kesi hii, ambapo leo Septemba 10 ni siku ya tano tangu kesi yake kufikishwa mahakamani hapa, na wanaendelea kuhudhuria katika kesi hii wakitokea mahabusu katika gereza la Ukonga, ambapo ni takribani siku 46 tangu kufikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kufunguliwa mashtaka ya ugaidi.